Naona leo umekuja na ugeni mzito kabisa. Karibu.
Asante. Sasa mganga, bwana sisi tumekuja. Lakini nadhani mimi ndo mlengwa mkuu. Na ujaji wangu hapa nilikuwa nimwakusanya hao. Kwa maana familia ya bwana mdogo huyu pamoja na mimi. Yule dada nimemwacha nyumbani ameshindwa kuja kutokana na shughuli za pale nyumbani. Kwa hiyo akaniambia mimi nije kufanyaje kumwakilisha. Na kikubwa kilichotuleta hapa mpaka nimwakusanya hao nikaja nao ni kwamba niwaeleze, yani niwape ule ukweli wetu kuhusu sisi ukoo wetu jinsi ulivyo. Na kikubwa ni kwamba sisi ukoo wetu, mama yetu sisi manake alikuwa ni mchawi.
Ndio.
Alikuwa ni mchawi. Na tatizo hili manake dada yangu mimi alikuwa hataki kulisi mikoba ya mama ya uchawi ambaye ni mchumba wake huyu mtarajiwa.
Sawa, nilimwambia huyu kijana yote.
Ulimwambia. Sasa basi tumekuja hapa kwa lengo la kutaka msaada. Lengo umsaidie huyu bwana, umsaidie na dadangu mimi. Maana bila hivyo haiwezi kupita ndoa katika mazingira kama haya. Ndio maana tukaamua tukusanyike hapa tukiamini kwamba wewe ndio unaweza kutusaidia.
Sawa kabisa. Na ukijana nilimwambia.
Na ulimwambia. Na kikubwa kwamba mpaka atokea matatizo yote haya, maana yake mdogo wangu yule ambaye ni mchumba wake huyu mtarajiwa alikataa kushikia mikoba ya mama. Kwa hiyo ikabidi mpate ile adhabu iliyomkuta mpaka sasa hizi tunahangaika tuko hapa kwako. Kwa hiyo tafadhali naomba utusaidie mganga.
Sawa. Haina shida, haina tabu kabisa. Mara ya kwanza nilimpa dawa huyu kijana, lakini ile dawa itakuwa imeharibika, kakosea masharti mwenyewe.
Sawa sawa.
Ingekuwa jambo ishaisha muda mrefu kabisa.
Sawa sawa, tusaidie mganga.
Sasa hakuna tabu, nitakusaidia.
Ndio.
Lakini nitampa dawa huyu kijana. Nitakupa dawa nyingine, uende ukamsaidie kijana. Anahitaji msaada huyu dada yake. Jamani, tupo pamoja.
Sawa.
Haya, nampa dawa huyu. Ende kamsaidie. Nyosha mkono kijana. Nampa dawa.
Acha. Tondoke. Tondoke.
Dada.
Vipi tena jamani?
Tondoke.
Dada. Dada. Shida nini dada?
Vaa viatu tondoke.
Dada. Dada, shida nini dada?
Nini?
Tondoke nikwambie.
Dada.
Tondoke.
Vipi? Niliwauliza mimi hapa. Mpo pamoja mkasema ndiyo, imekuwaje sasa?
Hata mimi sielewi mganga, naomba utusaidie.
Sasa mimi nitawasaidiaje na wale wameondoka na kijana kumpa dawa ameondoka. Yule ndo mwenye nyota kali ya kumpa dawa yule, ya kumzindua yule, sio wewe.
Mganga, kwa hiyo unataka kuniambia hamna msaada wote tena hapa?
Sasa sikiliza.
Ndio.
Mpaka mpate nguvu ile ilokuja hapa.
Kwa maana ya huyu shemeji yangu mtarajiwa?
Sasa sikiliza. Cha kufanya wewe, nenda kamshauri yule dada, yule shemeji yako yule.
Sawa sawa.
Nenda ukakae naye vizuri, mkayajenge.
Sawa sawa.
Mkishaelewana ndo muje hapa niwape dawa pamoja, ukamkomboe dada yako.
Sawa sawa.
Utamkosa.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Fanya hivyo haraka.
Asante, nimekuelewa.
Nenda kijana.
Niache dada bwana.
Hivi una akili kweli wewe? Umeng'ang'ania tena ile misukule misukule. Misukule inakusaidia nini wewe? Achana na ile familia itakutia matatizoni.
Sio hivyo dada. Wewe mwenyewe unajua kabisa kama mimi yule nampenda. Eh? Sasa mambo ya misukule, mambo ya mazombi dada. Mimi sasa hayo yanihusu dada.
Kakaangu, sitaki nikupoteze. Kuhusu msichana mimi nitakutafutia mimi. Kwani shida yako wewe nini mpaka unang'ang'ania na misukule?
Dada, kitu ambacho usichokielewa dada, mimi yule mwanamke nampenda. Yaani kuwa msukule dada, kuwa sijui shetani, kuwa zombi, mimi sijali dada.
Kuwa zombi kakaangu inamaanisha nini? Achana na ile familia. Familia yenyewe ina mambo ya ajabu, ina mambo ya kishetani. Wewe kazi gani unaifuatilia? Si uachane nayo.
Yaani mimi dada unaona nichanganya tu dada yangu. Kwa sababu mimi sielewi, mimi tayari nishatokea kumpenda bwana.
We kaka we. Kaka, mimi sitaki nikupoteze wewe ni ndugu yangu. Kama ni mke unamtafuta, mimi nitakutafutia mimi dada yako. Shida yako iko wapi? Achana na ile misukule. Hapa kijijini kote hapa, kote hapa. Misukule, misukule, misukule. Wewe bado upo tu kwenye ile misukule. Unafuata nini?
Yaani dada. Mwana.
Ndio.
Mimi bwana nimekuja hapa, mimi nishamalizana na dada yangu na nishaelekeza familia yangu kila kitu mwamu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, zumuni langu kubwa, nataka twende sasa kwa mganga, twende tukajaribu kumsaidia.
Bwana sisi hatuna shida. Kama nilivyokuwa nimekuambia mara ya kwanza, issue ilikuwa kwa dada yako yule ndo mtata. Lile malangatila pale kweli atakubali kweli yule?
Mimi nishaongea kila kitu mwamu.
Kwa mpaka unakuja hapa maana yake umeongea naye.
Yani mimi mama nishaongea naye, dada yangu yule nishaongea naye.
Kakunjua. Kwani mama yako mwamu? Yule dada yako yule Tolu ndo mwenye tatizo yule.
Basi mwamu, mimi nasema nikutoe shaka mwamu.
Poa, ngoja sasa dada katoka hapa, kaenda kisimani. Ngoja akirudi mimi nitamwambia kama itawezekana basi jioni tuje tuende tukakutana na mganga.
Basi sawa mwamu, haina shida.
Au sio? Poa mwamu, hamna tabu. Una buku hapo mwamu?
Mwamu, nimechalala mwamu.
Basi wewe tena. Poa mwamu, hamna tabu.
Haya mwamu.
Ah, poa poa.
Safi sana, umefanya kazi mzuri. Nadhani mmekubaliana na familia.
Tushakubaliana.
Dada leo yupo tayari. Sawa. Kwa hiyo leo hakitachoharibika kitu hapa. Yeah. Chawi analia, amlilia mwanawe, mwongo huyo mwana kaloga mwenyewe. Mchawi analia, amlilia mwanawe, mwongo huyo mwana kaloga mwenyewe. Mchawi analia, amlilia mwanawe, we mchawi analia, amlilia mwanawe. Mchawi analia, amlilia mwanawe. Mchawi analia, amlilia mwanawe.
Muongo huyo mwana kaloga mwenyewe.
Mwongo mwana kaloga mwenyewe. Kijana leo nampa dawa na kijana wenu nakuleteni hapa hapa kwa kuungana na nyinyi. Nimefurahi sana na machini wamefurahi sana. Lete mkono we dawa, lamba kidogo. Lete na wewe kijana, lamba kidogo. Dawa dawa kabisa. Wewe na wewe tutaenda huko, nyie mtasubiri hapa, sawa eh?
Sawa sawa sawa. Hamna shida, hamna shida.
Tondokeni. Oh, kibombo kibombo bombo kibombo alibombo wa kibombo kibombo bombo kibombo eh. Kibombo kibombo bombo kibombo. Twende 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 huko. Pita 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 pita. Au analia amlilia mwanawe mwongo
Mwongo mwana kaloga mwenyewe.
mchawi analia amlilia mwanawe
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 Mwongo huyo mwana kaloga mwenyewe.
mchawi analia amlilia mwanawe
Muongo huyo mwana kaloga mwenyewe.
mchawi analia amlilia mwanawe
Muongo huyo mwana kaloga mwenyewe.
mchawi analia amlilia mwanawe
Muongo huyo mwana kaloga mwenyewe.
mchawi analia amlilia mwanawe
Muongo huyo mwana kaloga mwenyewe.
mchawi analia amlilia mwanawe
Muongo huyo mwana kaloga mwenyewe.
mchawi analia amlilia mwanawe.
Muongo huyo mwana kaloga mwenyewe.
Mwongo huyo bwana kaloga mwenyewe.
Kaloga mwenyewe.
Jamani, kijana wetu si ndiye huyu?
Ndo yeye, ndo yeye, ndo yeye ndugu wangu.
Ndio huyo huyo.
Sawa kabisa, kijana yupo vizuri, kijana amejitahidi sana. Kijana wenu ndo huyo. Sasa mpo tayari na yupo salama kabisa, hana shaka yoyote, yupo kama binadamu wengine, kama sisi tulivyo, si ndiye huyo?
Nashukuru sana mganga. Ndo mwenyewe dada yangu.
Ni yeye.
Ndio yeye.
Jamani.
Sasa hapa mpo huru, Unaweza mkamchukua mkaondoka naye mkafanya majambo yenu, atakopo safi kabisa, hakuna kitakachobadilika kabisa.
Kweli mganga?
Niamini mimi ndo naitwa Mganja Nyampalakacha, mwita mchana usiku mwogopa jua jamani.
Ni kweli.
Asante sana.
Ah.
Asante sana.
Jamani, subira.
Subira yavuta heri, subira ni kweli.
Naenda kuoa.
Twende tukaoe.
Huyo chawi analia huyo, amlilia mwanawe.
Muongo huyo mwana analia mwenyewe.
Okay, mimi naitwa Mega. Tunashukuru Mungu kwamba tumemaliza hii kazi yetu. Hii ni series ambayo inaitwa Ndoa ya Kichawi, tumeimaliza. Na baada ya kazi hapa kuna kazi nyingine inaitwa Mganga Mlevi. Humo kuna vimbwanga vya kutosha sana. Kwa hiyo mimi naomba usubscribe channel yetu Mega Artist TZ. Utapata vitu vingi sana. Nipo na wanangu hapa, ndo timu yangu hapa tunafanya kazi. Tunasema kazi kwanza mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Kazi kwanza mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Yeah, bwana usikose kusubscribe Mega Artist TZ, utaona mambo mengi sana. Asante.
What up?